Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika siku nyingine kwenye kipindi chetu, kipindi kizuri sana, kipindi cha Mkono wa Bwana. Upo nami mtangazaji wako Rebecca Dennis, na kipindi hiki kinakupa wasaa mzuri kujihuisha nafsi, lakini pia kwa kupitia visa halisi vya watu mbalimbali walichopitia katika maisha yao, namna walivyotoka huko, Mungu alivyowatoa huko kuwaleta hapa walipo, na ni kwa namna gani wanamshukuru Mungu kwa kupitia yale yote waliopitia kwenye maisha yako. Inaweza kukupa hamasa wewe katika maisha yako, namna ya kuishi, lakini pia unapopitia changamoto ni wapi pa kukimbilia. Na siku hii ya leo nipo naye Mchungaji Harold Lisi. Yupo hapa kwa ajili ya kutuelezea katika maisha yake ilikuwaje mpaka akawa mchungaji, na je, ilikuwaje mpaka akajiunga na kanisa la Adventista wa Sabato, au alizaliwa akiwa kwenye kanisa la Adventista wa Sabato, na mengine mengi sana tutafahamu kupitia kipindi cha siku ya leo. Mchungaji, habari ya leo?
Naam, ni nzuri sana.
Karibu sana.
Ninamshukuru Mungu.
Amina. Sasa kabla tujaendelea, mchungaji, tupatie ombi.
Asante, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakukaribisha uweze kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki tunapotafakari habari za shuhuda, na kipindi hiki ambacho kinaonyesha namna ambavyo mkono wako wenye nguvu umekuwa ukiwaokoa watu wako katika visa na uzoefu mbalimbali. Hata katika kipindi hiki umekusudia kwa njia hii uweze kututia moyo kwamba Mungu wetu unaweza. Tuwezeshe kuelewa kile ambacho kipindi hiki kinatupatia katika jina la Yesu, amina.
Amina. Mchungaji, nianze kwa kupongeza kwanza kwa kazi nzuri unayofanya. Na hivi sasa wewe ni mchungaji, lakini tungependa kufahamu historia yako kuanzia mwanzo, imekuwaje mpaka ukawa mchungaji, na hasa katika swala zima la imani. Je, ulikuwa Mwadventista Msabato tangu kuzaliwa ama ulianzia imani nyingine kisha ukaingia kwenye kanisa la Adventista wa Sabato? Karibu.
Asante sana, asante sana. Labda nianze kwa kueleza kidogo kuhusiana na maisha yangu ya awali. Mimi nilizaliwa katika mkoa wa Dodoma. Nilizaliwa kijijini katika wilaya ya Kongwa, huko eneo linaloitwa Mtaa wa Zoisa kwa sasa hivi, Mtaa wa Zoisa, lakini wilaya ya Kongwa. Nilikulia katika familia ambayo hawakuwa Waadventista wa Sabato. Mama na baba walikuwa ni watu ambao asili yao ilikuwa ni makanisa ya Kianglikani. Lakini basi baba na mama ndoa yao haikudumu. Ndoa ya baba na mama ilivunjika miaka ya 78 kwenda 79. Na ndoa hiyo ilipovunjika, mama akarudi kijijini kwao. Na mimi nikaenda kuishi na mama mzazi. Kwa mimi nikawa muhanga wa watu ambao wameenda kuishi na mzazi mmoja na mama. Ni mimi ni mtoto karibu anayeachia wa mwisho, maana tulikuwa karibu watu watano ambao tulikuwa na kujitambua, lakini wenzetu walifariki tukabakia wawili. Mpaka sasa tuko wawili.
Sasa kipindi wazazi wanatengana, ni wewe peke yako ndio ulienda kwa mama ama wote mlienda kwa mama au kuna walioenda kwa baba wengine?
Kipindi wazazi wanatengana, nilikuwa na kaka yangu mkubwa pamoja na dada yangu na kaka yangu wa katikati, hao wao walibaki kwa baba. Halafu mimi nilikuwa na mdogo wangu ambaye alikuwa mdogo zaidi kuliko mimi. Sisi tulienda kwa mama. Kwa tulipokwenda kwa mama, yule mdogo wangu miaka mingi haikupita akafariki akiwa darasa la kwanza. Nadhani kwa darasa la kwanza. Kwa hiyo nikawa mimi kama nimechukua, mimi niliachia mtoto wa mwisho katika watoto wa marehemu baba. Kwa hiyo sasa ni mama na baba walipoachana, baba hakuchagua, mama hakuchagua kuolewa. Akaamua kuishi mwenyewe. Na kwa namna hiyo nikaenda kuishi na mama katika maisha ya kijijini. Niseme kweli ilikuwa ni maisha ya kimaskini, kwa sababu tulikuwa tunaishi katika nyumba ya tembe. Kule Dodoma kuna nyumba zile ambazo zinaitwa za tembe ambazo zina udongo chini na juu. Za tembe zile. Kwa hiyo nyumbani kwa mama yangu ilikuwa ni nyumba ya namna hiyo kijijini, mama hakuwa na kazi, maisha yalikuwa ya namna hiyo. Kwa hiyo nikaenda kukulia katika maisha ya changamoto sana, maisha nilikuwa naishi na mama. Hata nakumbuka wakati naenda shule ya msingi, nilikuwa naenda shuleni sina madaftari, sina nguo, sina viatu, uniform za shule. Hata namna ya kusoma nilikuwa nasoma kwa njia tu ya kulima, vibarua. Hata chakula nakumbuka unaenda Unalima eka moja mbili, unapata pesa, unanunua chakula, vidumbe vya mahindi, na ndio ilikuwa maisha hayo.
Mm.
Kwa hiyo nimekuwa shule ya msingi katika mazingira hayo. Na
Shule ya msingi ulianza ukiwa na umri gani?
shule ya msingi niliingia, nilichelewa, niliingia late, nilikuwa na miaka 11 ndio nilianza shule darasa la kwanza. Kwa hiyo maisha yangu yakawa kwa namna hiyo. Kwa kweli niseme ukweli, kutoka darasa la kwanza mpaka darasa la saba niliishi maisha magumu sana.
Mm.
Mungu tu alinijalia, nilikuwa na akili.
Mm.
Nilikuwa nafanya vizuri, nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao hata katika watano bora nilikuwa mmoja wapo, mara wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwa hiyo hicho ndio Mungu aliniwezesha, alinipatia karama ya uelewa. Lakini maisha ya chumbani kwetu yalikuwa ya tabu.
Mm.
Sisi ndio tulikuwa sina nguo, sina nini, mnachekwa hivyo, mnaishi maisha namna hiyo. Ndivyo yalikuwa maisha ya shule.
Sasa kumaliza shule ya msingi, kutoka shule ya msingi kwenda elimu ya sekondari, hiyo ilikuwaje?
Nilipomaliza shule ya msingi hali ilikuwa ngumu sana, ngumu sana. Na kwa sababu hali ilikuwa ngumu, miaka ile shule ya Zoesa Sekondari ilikuwa imeanzishwa. Zoesa Sekondari ilikuwa shule ya kanisa.
Mm.
Na mimi nilitamani sana ningepata nafasi ya kujiunga na ile shule sekondari ya kanisa.
Kwa nini?
Ya kwanza nirudi kidogo nyuma, nimekwambia baba na mama walikuwa Waanglikani, lakini mama alipoachana na baba, walipoachana mwaka huo, alipohamia kijijini kwao huko, akapata imani ya Waadventista wa Sabato.
Mm. Mm.
Mama akajiunga na kanisa akabatizwa.
Mm.
Nakumbuka mtu wa kwanza kabisa kumuona kwenye maisha yangu anabatizwa katika ubatizo wa maji mengi alikuwa ni mama yangu mzazi.
Mm.
Ndio mara ya kwanza namshuhudia mama anabatizwa, na alibatizwa na marehemu mchungaji Bina.
Mm.
Sio baba yake Bina huyo ambaye tunamuona mstaafu, alikuwa ECD.
Mm.
Kwa hiyo baba yake marehemu Bina ndiye alimbatiza mama yangu mzazi.
Mama.
Na nilikuwa batizo wangu wa kwanza kumuona.
Kwa hiyo na wewe imani ulifahamu kwa kupitia mama.
Kwa hiyo imani nilifahamu kwa kupitia mama. Maana nilikuwa bado mdogo mdogo hivyo, kwa hiyo nikakua na mama, nikaipata imani kwa mama. Nakumbuka mama akaninunulia Kiagano Jipya nikiwa bado miaka hiyo, na nikawa nasoma sana kile Kiagano Jipya, nikasoma chote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikajiunga katika imani. Na hata hivyo pia mama alipojiunga tu na kanisa akajiunga na uinjilisti wa vitabu.
Mm.
Mama alipojiunga na uinjilisti wa vitabu, mama akawa anauza vitabu. Hakuwa mwinjilisti mwenye mafanikio ambaye anauza labda afika malengo au magoli. Alikuwa tu ni wale ambao msukumo mkubwa ulikuwa ni kufanya kazi ya Mungu.
Mm.
Hakuwa ni wa kufikia magoli kama ambavyo tunafika sana, hatukuwa na uelewa huo wa magoli, sijui nini, sijui kete, sijui nini, mikutano nini.
Unafanya sasa. Mm.
Ila alikuwa mwinjilisti ambaye alikuwa na shauku na msukumo wa kwenda kuuza vitabu.
Wakuu.
Kwa hiyo mama alikuwa anafanya kazi hiyo. Nakumbuka vitabu ambavyo alikuwa anauza miaka hiyo ni pamoja na vitabu vya Tuna Kesi, Wagonjwa Waletwa na Nini, magazeti ya Sikiliza, sijui Afritel na nini, na mimi akawa ananipa, naenda nauza darasani.
Mm.
Nikija kwenye swala ambalo umeniuliza juu ya shule ya msingi, shule ya sekondari, kwamba nilienda wakati gani.
Mm.
Nilipomaliza shule ya msingi nilisikia machozi sana, maana nilikosa nafasi ya kwenda shule ya sekondari. Ukapita mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, njia haijafunguka. Katika hali hiyo ya kukata tamaa, na wakati huo mama kwa sababu hakuamua kuolewa, aliamua kuwa peke yake, na mimi niko na mama, na sasa kumwacha mama ilikuwa ngumu.
Mm. Ngumu.
Kwa hiyo nikaona tu sasa hapa hakuna lingine kwamba nioe. Kwa hiyo nikaoa. Mimi ni miongoni mwa watu ambao walioa katika umri mdogo.
Mm.
Nikaoa. Nilipooa mwaka 94.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Miaka 22 hapo kwenda 23. Nilipooa nilichukua tu miezi michache kama miezi 6 hivi. Nikajiunga na uinjilisti wa vitabu.
Mm.
Nilijiunga na uinjilisti wa vitabu mwaka 1995 miezi ya 6. Kwa hiyo baada ya kujiunga na uinjilisti wa vitabu ndipo sasa mawazo ya kwenda shule yakaanza kuja. Maana sasa nikawa nauza vitabu vingine hivi vya Kiingereza, Your Bible and You, vitabu vya Bible Story na vitabu vingine. Sasa nikaanza kumwomba Mungu kwamba Mungu, naomba unisaidie na mimi angalau niende sekondari.
Mm.
Angalau hata nijifunze tu hata Kiingereza cha kuuzia hivi vitabu. Kwa hiyo nikawa napiga magoti kabisa naomba. Na nilikuwa na wachungaji ambao walikuwa wananitia moyo miaka hiyo, waliokuwa wakija kwetu vijijini kule, miaka hiyo walikuwa wanakuja kina Pastor Joseph Shemo Onyango marehemu, miaka hiyo wachungaji kina Lizombe na wengine wengi ambao wakawa wanakuja kwetu miaka hiyo ya nyuma nyuma hiyo, kina Gagi na wengine.
Mm. Mm.
Basi nikawa natiwa moyo na wengine wakawa wanatia moyo kwamba unaweza ukasoma, unaweza ukajiendeleza, unaweza ukasoma masomo ya jioni. Mawazo ya shule yakaanza kuja.
Mm.
Niliomba kutoka 95, 96, 97, 98 njia haijafunguka. 99 Nikaenda kuuza vitabu mji wa Kiteto. Na huko nilienda na kwaya, maana pia nilikuwa mwalimu wa kwaya.
Mm.
Kaenda na kwaya, tulienda kuimba kwenye mikutano ya makambi. Nikiwa nauza vitabu huko, ndipo mchungaji aliyekuwa anachunga mtaa wa Kiteto, wakati huo Kiteto iko Netiko.
Mm.
Alikuwepo mchungaji mmoja anaitwa Laurent Fungomeli, mpaka sasa yupo kule Netiko. Akanitia moyo sana yule mchungaji, nikaenda kufanya kazi kwenye mtaa wake. Na in fact nikawa nakaa nyumbani kwake kwa muda wa mwaka mzima hivi, akanipa chumba hapo, nikaenda na mke wangu, na wakati huo tulikuwa na watoto wawili.
Na hapo umemwacha mama peke yake?
Mke wangu nilimchukua, tulihama tukaenda kwenye mji wa Kiteto.
Yaani mama mzazi ulimwacha peke yake?
Mama mzazi wakati huo sasa nimemwacha kijijini hapa peke yake na familia ambayo ilikuwepo na ndugu wa karibu.
Mm. Mm.
Tukaenda Kiteto kwa ajili ya uinjilisti. Kwa hiyo nikawa nauza vitabu kule, lakini pia mambo mengine ambayo yalinipeleka kule pia kwamba pia nipate na fursa, huenda nitaweza kupata nafasi ya kusoma masomo ya jioni.
Mm.
Lakini kule nako njia haikufunguka. Nilikaa Kiteto mwaka mmoja. Nilifanya kazi hapo mwaka 2000, lakini hatimaye nikiendelea kumwomba Mungu anisaidie afungue njia. Baadaye nikaitwa kuwa mwinjilisti wa vitabu huku Dodoma, Dodoma mjini sasa.
Mm.
Dodoma mjini hapo nikaenda kuwa nauza vitabu kule Dodoma mjini, lakini nikawa na angalia na kusimamia kundi moja linaitwa Hombolo. Sasa hivi ni kanisa la Hombolo. Nikawa mwinjilisti hapo, mwinjilisti wa vitabu, lakini pia mlei pia nina effort ilifanyika hapo, ilikuwa kundi dogo.
Kama mwinjilisti wa kanisa. Ah, mlei wa kanisa.
Kwa hiyo nikawa nafanya kazi ya kuwatembelea na kuwaimarisha wale waumini. In fact huko nilikaa miaka 4. Katika hiyo miaka 4 tukafanikiwa kufungua hilo kanisa la Hombolo, tukasaidia kufanya kazi maeneo yanayozunguka huko Hombolo, mtaa wa Dabalo huko, kanisa hilo kufanya effort, likafunguliwa kanisa huko maeneo ya Chamwino na maeneo mengine mengine mengi huko, nikafanya kazi huko kwa muda wa miaka 4. Lakini wakati wote huo ninaendelea kumwomba Mungu afungue njia ya kwenda sekondari, bado njia haijafunguka. Niko darasa la 7 mpaka miaka hiyo 2004.
Mm. Mm.
Hatimaye nikaitwa kuwa mwinjilisti Dar es Salaam. Nikatiwa moyo, hata sikuelewa kilichotokea, lakini nadhani pia ilikuwa kazi nzuri sana ya wachungaji. Mmoja wa wachungaji ambao alinitia moyo sana ni mchungaji Joseph Dizombe, mkurugenzi wetu wa vijana wa hapa katika union yetu.
Mm.
Aliniona na alinitia moyo sana, na hata sijui alivyofanya mawasiliano, akaniripoti huko Dar es Salaam kwamba kuna mwinjilisti yuko hivi na hivi na hivi. Nikajikuta naitwa kuwa mwinjilisti Dar es Salaam, kanisa la Segerea.
Mm.
Nikaitwa Segerea, nikawa mwinjilisti Kinyerezi. Kule Kinyerezi ilikuwa kundi dogo, hapo, walikuwa naabudia mahali fulani shuleni na wakaa mahali fulani hivi. Kwa hiyo nikaitwa kwenda kulea na kusimamia wale washiriki wa Kinyerezi.
Mm.
Kwa hiyo nikaenda pale Kinyerezi, nikakaa pale, baadaye mahali ilipokuwa kundi likahama, tukapewa eneo la mama mmoja marehemu sasa Mama Kiengo, na wakatupatia lile eneo ambalo iko kanisa ya Kinyerezi. Na huko ilikuwa shamba, ilikuwa polepole tu hivi.
Mm.
Ilikuwa shamba shamba hivi. Kwa hiyo nilipokwenda kule na hilo kundi, waumini wengi wakawa kama wameona kule mbali. Wengine wakarudi kusali Segerea. Nikawa na waumini wachache pale na wengine walikuwa hata si wafanya kazi. Kwa hiyo tukaanza kundi la Kinyerezi.
Kinyerezi.
Kwa hiyo nilifanya kazi huko Kinyerezi na Mungu akatujalia huko Kinyerezi baadaye likapangwa kuwa kanisa. Lakini in short 2006 ndipo Mungu aliponifungulia njia sasa kuanza form 1. 2006 niliomba kama miaka 11 kutoka 95 mpaka 2006 ndipo njia ilipofunguka ya kwenda ya kuingia form 1.
2006 kuingia form 1.
Na nakumbuka wakati huo nilimwekea Mungu nadhiri, nilimwambia Mungu, ukinisaidia kwenye maisha yangu angalau tu nipate elimu ya form 4. Sikuomba elimu nyingine, kwamba Mungu ukiniwezesha tu kwenye maisha yangu angalau na mimi nikaje kwenye ordinary level hivi, nikifika tu hapo mimi nitakutumikia kwenye maisha yangu yote.
Mm.
Nilikuwa namuomba Mungu kwamba Mungu unisaidie tu na mimi unitoe tu mahali fulani angalau niwe kwenye level ya uelewa tu wa watu fulani hivyo wa kawaida.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikamwomba Mungu hivyo, hatimaye 2006 Mungu ndo akajibu ombi langu.
Mungu akajibu.
Wakati huo mtoto wetu wa tatu amezaliwa. Alipozaliwa tu baada ya mwezi mmoja, 2006 mwezi wa pili ndio nikaanza form 1. Na nilianza masomo nikiwa nasoma shule inaitwa Kenton hapa Tabata.
Mm.
Nilikuwa ninatoka nakaa Kinyerezi huko, nilikuwa na kabasikeli fulani, natembea na kabasikeli, naingia kwenye bonde la Segerea, kuja Segerea huko juu Segerea, naacha kabasikeli, naenda shuleni.
Asubuhi natembelea watu, nauza vitabu, kutemeke wapi wapi, jioni saa 10 naingia darasani mpaka saa 2 za usiku. Halafu asubuhi natembelea washiriki, nauza vitabu, jioni kutoka saa 10 mpaka saa 2 za usiku niko shuleni.
Ilikuwa ile elimu ya watu wazima ile.
Elimu yetu lazima nianze QT. Nifanye kwa njia ya QT. Kwa hiyo nikasoma hapo 2006, Mungu akanijalia ilipokuja mitihani ya QT ile. Miongoni mwa washindi wachache katika shule ya Kenton, na mimi mmoja wapo nikashinda.
Amina.
Ni mwaka mmoja kuingia form 1 form 2 nikasoma mwaka ule mmoja nikafaulu ile mitihani, kaanza form 3.
Mm. Mm.
2007 ndio nikaingia nisome form 3 form 4. Nilipoanza ile form 3 form 4, Mungu anisaidia, nilikuwa na effort nyingi, naenda huku mara Mtwara wapi na kanisa la Segerea, watu wa Segerea wanafahamu ushuhuda naotoa. Lakini nikapata jambo fulani likatokea. Nikaugua ghafla. Nikaugua ghafla sana, tumbo likauma muda fulani, siku ya Sabato tu, mara baada ya effort fulani ambayo tulikuwa tunafanya effort, baada ya effort tu nikaumwa. Na Mungu alininusuru sana, maana nilifanywa operation kama mara mbili.
Na wakasema shida ilikuwa ni nini?
Kama utumbo ulijikunja. Nilifanywa operation nini, nilinusurika, utumbo wangu ukakatwa kabisa kipande wakaunga. Kwa hiyo nilikaa siku 11 nakumbuka sili wala sinywi, nilikuwa katika hospitali inaitwa Dar Group. Nikafikiri kwamba njozi maisha yangu yanakomea hapo. Na hata nilikata tamaa, nikasema labda maisha yangu yanakomea hapo.
Nimeishia hapo.
Nikawa najiuliza mbona kama nakufa mdogo hivi? Lakini baadaye nikasema, nikamwomba Mungu. Nikashuhudia kile ambacho Biblia inasema kwamba naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Mungu akanisaidia sana kwa maombi ya washiriki wa Segerea kule Kinyerezi, wanakwaya na washiriki na wainjilisti wa vitabu wakawa wanakuja kuniombea, walinizunguka kwenye kitanda pale hospitali ya Dar Group, na Mungu aliendelea kunisaidia. Mwisho nikajikuta napata nguvu. Wakati ulikuwa form 4, wakati form 3 form 4. Basi baadaye nikapopata nafuu nikarudi nyumbani, nikaa kule Kinyerezi, lakini hatimaye Mungu akanisaidia nikapata nafuu. Mtihani ya form 4 ilipokuwa imekuja, nilikuwa nimekaa nyumbani miezi miwili na nusu sijaenda shule. Lakini nikajikakamua kwenda kufanya ile mitihani ya form 4. Nilipoifanya Mungu akanisaidia nikapata division 4 ya 28. Ulikuwa ni ufaulu fulani mzuri hivi kwa namna watu walivyoniona, wakasema, wakanipongeza sana.
Mm.
Kwa sababu sikuwepo darasani, lakini Mungu alinisaidia sana.
Mungu. Mm.
Lakini nikaamua kuresiti.
Ilikuwaje mpaka ukaamua kusoma uchungaji, ama ni ile nadhiri ulioweka ndio iliyokusukuma kwenda kusoma uchungaji?
Ya nadhiri niliyoiweka ilinisukuma kwenda kusoma uchungaji, na sio hiyo tu, hata kwenye uinjilisti, hata kutumika. Kwa kweli nilimwekea Mungu nadhiri, nikamwambia kwamba kama utanisaidia angalau nikapata hata elimu ya form 4. Nikamwambia Mungu nitakutumikia katika maisha yangu yote. Na niliandika maombi hayo, mengine niliweka kwenye bahasha, mengine niliweka kwenye mahali fulani huko Kigongo, huko Dodoma, wapi. Nilikuwa nimeomba Mungu namna hiyo. Nikajiweka hivyo hivyo namna hiyo. Sasa mara baada ya hayo matokeo ya mwaka 2008 nikatiwa moyo na kina Pastor Gagi, nakumbuka mzee Gagi na Pastor Kasika alikuwa katibu wa jimbo hapo Morogoro miaka hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Akanitia moyo, kulikuwa na ministerio Arusha. Kwa hiyo na mimi wakanitia moyo. Wakati huo kumbuka nilikuwa mwinjilisti Segerea, nilikuwa nashughulika na kundi la Kinyerezi, nikashughulika kundi la Bonyokwa, na kule kusini kulikuwa na kule Mtwara kule kulikuwa na town, nilikuwa naenda huko nahudumia maeneo hayo, natembelea washiriki, nauza vitabu, kazi zote nilikuwa nafanya kwa namna hiyo.
Mm.
Lakini nikatiwa moyo kwenda kusoma ministerio Arusha. Nikaenda 2009 ministerio Arusha. Baada ni kwanza nijaribu kuongea na washiriki wengine walikasha tamaa kwamba usiende, wengine wakasema wewe ni mwinjilisti tu, hiyo kazi acha nayo hivi.
Mm. Acha.
Nikakatiwa tamaa hivi, lakini baadaye nikajipa moyo nikaenda. Washiriki wa Segerea wakanisaidia baadhi, nikapambana nikaenda. Nilipokwenda chuoni kule ambako tulimaliza tulisoma kwa semester moja, kule mawazo yakabadilishwa. Nikatiwa moyo na walimu kwamba wewe mbona unaweza ukarudia kusoma sekondari, mbona ukafaulu, unaweza kuja kusoma hata degree wewe.
Mm.
Wakanitia moyo hivyo kwamba hii elimu ya QT, hii elimu ya ministry wewe sawa inasaidia wachungaji, lakini wewe kwa umri wako bado unaweza kuja kusoma degree. Kwa nini usirisiti? Nilipotoka huko chuoni huko 2009, baada ya kumaliza ministry, kupata cheti cha ministry, akili yangu ikabadilika kwamba hata kama nilirudia nikarudia tena.
Baada ya kusoma ministerial. Mm.
Kwa hiyo nikaenda nikarudi Segerea, nikaamua kuamua kuresiti mwaka 2010. Nikarudia tena, nikawa nasoma hekima hapo Buguruni na kule Tabata, nikasoma sana, nafanya kazi ya uinjilisti, nasoma, naenda nikafanya sana, nikarudia. Matokeo yalipokuja Nikawa nimefaulu. Nikawa nimepata credits za kutosha. Wakati nimefaulu tu, bado sijafanya lile na lile, nikaitwa kwa mchungaji, nikaajiriwa kwa mchungaji. Nikaenda Pemba. Kituo changu cha kwanza cha uchungaji kilikuwa Pemba, Zanzibar.
Zanzibar.
Kwa hiyo nilipokwenda uchungaji kule Pemba, kwa sababu pia matokeo yalikuja akanikuta nimefaulu vizuri, na kukaja tena chuo kikuu cha Arusha, wito wa kufanya mature age entry.
Mm.
Wale wanaopenda kufanya mature age entry, kama umefaulu vizuri, una credits zinazohitajika, una credit 5 kwenye cheti chako cha form 4, unaweza kufanya mature age entry kuanzia credit 3 ilikuwa inakubaliwa na kuendelea.
Mm.
Unaweza kufanya mature age entry, ukifaulu unaenda moja kwa moja degree.
Mm.
Na mimi nikawa mmoja wapo, nikaenda kujaza kujiunga kufanya mtihani wa mature age entry. Mtihani ile ilipotoka, nikatoka Zanzibar nikaja nikafanya ile mitihani. Nilipotokea majibu ya watu waliochaguliwa kujiunga na chuo kikuu kusoma degree, na mimi jina langu kwenye TCU nikaliona likawa moja hapo, nikafaulu kwenda kufanya degree. Kikatimia hiki ambacho Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso, Waefeso 3. Waefeso 3 fungu la 20 linasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yake.
Mm.
Naomba nirudie fungu hili. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyawazayo au yale tuyaombayo.
Mm.
Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo hata vizazi vyote milele na milele. Nikaona namna ambavyo Mungu alijibu maombi yangu katika namna ya ajabu. Mimi nilimuomba Mungu anisaidie tu angalau kupata elimu ya form 4.
Mm. Badala yake ukaenda mpaka degree.
Lakini Mungu akaniwezesha nikaenda kufanya degree, nikamaliza kwa ushindi na mafanikio na cheti kizuri. Na baadaye Mungu amenipa fursa ambazo hata sikutazamia katika maisha yangu kwamba anaweza kunipa. Akanipa nafasi ya kuwa miongoni mwa watu wanaohubiri Injili katika maeneo mbalimbali hapa ndani ya nchi yetu, hata na nchi za jirani.
Mm.
Nimeenda kuhubiri mara kadhaa Kenya wakati wa TMI na kadhalika, hata kwenye makambi, lakini nimepata nafasi ya kwenda kuhubiri kule Burundi wakati wa TMI.
Mm.
Mungu pia kanijalia kupata nafasi ya kwenda kuhubiri kule Ethiopia wakati wa TMI, na vile vile amenipa na fursa nyingine. Na baadaye nikaona namna ambavyo huyu Mungu anaweza kujibu maombi yetu kuliko yale tunayoyaomba.
Amina.
Na kitu kikubwa ambacho naweza nikakisema, huyu Mungu anaweza yote.
Amina.
Nikaona kile ambacho maandiko yanasema kwamba humnyanyua mnyonge kutoka mavumbini, kutoka kwenye jaa.
Mm. Mm.
Anaweza akamwokota mtu huko, yani from nowhere, yani haijalishi background yake ikoje, haijalishi amepitia changamoto gani, ameishije, baba yake ikoje, mama yake ikoje, ndugu zake wakoje, hali ya maisha ikoje. Huyu Mungu anaweza akamwokota mtu au akamtoa mtu popote, akamuita mahali popote kufanya kazi yake. Nikajifunza huo utimizo huo, lakini pia nikajifunza kitu kingine kwamba hatupaswi kukata tamaa kwenye maisha yetu.
Mm. Mm.
Na hili nitumie nafasi hata kuongea na vijana mnaonisikiliza. Kama huenda unaona maisha yako yako chini sana, kama unajiona kana kwamba elimu yako iko duni, au hapo ndio umefikia hapo, au hutaweza kuwa chochote, au umejikatia tamaa, napenda nikwambie kwamba Mungu anaweza. Anaweza kufanya mambo ya ajabu kuliko yale unayoyawaza, na anaweza ataka kuinua.
Mm.
Hata wale ambao wana changamoto za kutafuta kwenda shule, mimi ninayeongea na ninyi ni miongoni mwa watu ambao wamesoma wakiwa watu wazima, nikiwa na watoto watatu. Na kama nilivyokuambia kwamba nimeanza form 1 nikiwa na watoto watatu 2006 ndio nimeanza form 1.
Mm.
Na mimi na watoto watatu. Watoto wangu wote wamezaliwa kabla sijaanza sekondari. Na ndio hao ndio waliobakia hapo, lakini nimemuona Mungu akinisaidia. Kwa hiyo nakutia moyo wewe ambaye unakata tamaa au unajiona labda umri wako mkubwa zaidi kwamba huwezi kwenda, au pengine kwa sababu ya background yako, wazazi wako, maisha yako, umejikatia tamaa, unaona kama haiwezekani.
Mm.
Mimi nakwambia inawezekana.
Amina.
Na inawezekana kupitia kwangu binafsi katika uzoefu ambao ninakuambia ni wa kwangu halisi.
Umepitia.
Yako mambo mengi ambayo naweza kukumaliza mpenzi msikilizaji, Lakini nataka kuambia Mungu anaweza.
Amina. Mchungaji, tukiwa tunamalizia kipindi chetu, unaweza kuongeleaje mchango wa watu ambao umepitia katika mikono yao, aidha kifedha ama kimawazo, kwa namna yoyote ile mpaka ulipofika hapo ulipo?
Kwa kweli asante kuniuliza hilo swali. Nitakuwa sina fadhila nisipotaja baadhi ya watu ambao wameplay part kubwa katika kunitia moyo mimi mpaka hapa nilipo. Kwanza nimekuambia mchungaji wa kwanza aliyenitia moyo ni mchungaji Laurent Fungomeri, nadhani yuko mtaa wa Muheza. Nilitia moyo sana nilipokuwa Kiteto. Lakini nilipokuwa Dodoma, mchungaji aliyetembea pamoja na mimi kwenye effort, tukalala naye chini, tukafanya naye kazi, alikuwa mchungaji Beatus Mlozi, yule ambaye mwenyekiti sasa kule Mwanza. Namkumbuka sana mchango wake, amefanya kazi kubwa sana ya kunibariki mimi.
Amina.
Lakini pia siwezi kumsahau mchungaji Joseph Dizombe ambaye alinitia moyo sana, katika kazi, na hata alinisababisha mimi kutoka kule Dodoma kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kazi nzuri ambayo ameifanya.
Kuja Dar es Salaam.
Lakini makanisa ya karibu sana ambayo yamenilea mimi, kanisa la Segerea. Kanisa la Segerea ni kama kanisa la nyumbani. Huwa nawaitaga wazazi wangu, ni ndugu zangu ambao ndio mimi kama mtoto wao wamenilea kwa muda wa miaka 7 mizima. Lile kanisa lilinilea na kunitunza, ni kama kanisa langu. Lakini pia kanisa la Kinyerezi. Kinyerezi ndiko ambako nililea na kulifanya kuwa kanisa nikiwa mwinjilisti wao, tukiwa bado wachanga, tukiwa bado tunakuwa katika mazingira hivi, wale washiriki wote wa Kinyerezi mpaka tumefika pale. Nafahamu historia yote ya maisha yalivyokuwa mpaka ilipofikia mahali imeshakuwa kanisa sasa imejitegemea. Mimi ndipo nilipotoka Kinyerezi sasa kwenda kuanzisha kazi mahali pengine. Lakini pia wachungaji mbalimbali ambao sitaweza kuwataja wote kwa majina, ambao walifanya kazi kubwa, bila kumsahau mke wangu. Naomba nikwambie kwamba mke wangu ni mmoja wa wanawake wavumilivu. Mke wangu ambaye tumekaa na yeye, maana yeye huyo katika maisha yetu yote ya huduma, kwenye mabonde, kwenye mashimo, kwenye kiangazi, kwenye mvua, kwenye nini, huko kote ambako tulikuwa tunatembea, tuliambatana pamoja na yeye. Amefanya kazi kubwa sana ya kunifanya mimi niwe hivi nilivyo mpaka sasa. Namshukuru Mungu.
Amin, amin.
Yeah.
Mchungaji, nashukuru sana kwa kutueleza kisa chako siku ya leo, na natumaini vijana wengi ambao wanapitia hali kama uliopitia wewe wamepata mwangaza wa sehemu gani ya kuanzia. Tupatie ombi la kufunga kipindi, mchungaji.
Asante, tuombe. Baba na Mungu wa mbinguni, tunasema asante kwa namna ulivyo mwema kwetu, kwa namna mkono wako unavyonyooshwa katika maisha yetu, kwa namna unavyotupitisha katika uzoefu mbalimbali, kwa namna tunavyouona mkono wako wenye nguvu kila hatua. Wewe ni Mungu, unaweza yote. Hata wale ambao wanakata tamaa, wale ambao wanarudi nyuma, wale ambao hawaamini, wale ambao wanaona haiwezekani, wasaidie kuamini kwamba Mungu upo na inawezekana. Tusaidie zaidi kujitoa kwako, tusaidie kuomba na kukutegemea wewe daima. Tusaidie kuamini kwamba utafungua njia. Hata kama tuwe tunapitia hali ngumu kiasi gani, tusaidie kuamini kwamba Mungu utafungua njia. Tusikate tamaa, tusirudi nyuma. Tupatie uwezo wa kushinda kila jaribu kwa neema yako. Endelea kubariki Morning Star Television, endelea kubariki vyombo vyetu vya habari katika kanisa hili, ili kwa namna ambavyo vinarusha hizi shuhuda zinaenda kwa watu mbalimbali, watu wengi waendelee kutiwa moyo na kuokolewa katika jina la Yesu. Amina.
Mtazamaji wa kipindi cha Mkono wa Bwana, hadi kufikia hapo hatuna la ziada. Ulikuwa nami Rebecca Dennis nikiwa na mchungaji Harold Lisi, na umesikiliza alichotueleza siku ya leo. Ni matumaini yangu na wewe umepata kitu kupitia kisa hiki, na hadi siku nyingine, endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa. Kwa heri.